Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeridhia maombi ya mshtakiwa ambaye ni raia wa Burundi Ferdinand Ndikuriyo mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Chuma cha Chuma ya kupewa dhamana iwapo atatimiza masharti aliyopewa. Uamuzi huo umetolewa mahakamani hapo na Hakimu Mkazi Mkuu Yusto Ruboroga. Shauri hilo ambalo lilipoitwa kwa ajili ya mshtakiwa kupewa dhamana baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha pingamizi zao. Alisema kuwa ilikuwa ni kwa ajili ya uamuzi wa shauri la pili juu ya pingamizi la dhamana ambapo liliwasilishwa na upande wa mashtaka. Aidha, Ruboroga alisema kuwa kwa kawaida pingamizi huwa linawasilishwa ndani ya shauri ambalo linamkabili mshtakiwa katika mahakama husika, lakini kwa hapo ilikuwa tofauti, kwani pingamizi juu ya dhamana liliwasilishwa chini ya maombi ambayo aliyasoma mahakamani hapo. Alisema upande wa mashtaka ulidai kuwa mshtakiwa asipewe dhamana kwa kuzingatia kuwa alikuwa ni raia wa kigeni na hakuwa na kanuni halisi ambayo ilikuwa ikieleza kuwa mshtakiwa ni mkazi wa wapi hapa nchini. Pia maombi yake yalieleza kuwa mshtakiwa alidai kuwa hali yake ya usalama na maisha yake yapo hatarini, hivyo wameiomba mahakama abaki ndani kwa usalama zaidi. Aliongeza kuwa kwa upande wa utetezi walidai kuwa pingamizi hizo hazijakaa kisheria, hivyo ni maneno tu kama simulizi na kuiomba mahakama yapuuze, kwani walisema mshtakiwa ana mahali pa kuishi ambapo anaishi na mke pamoja na mtoto wake. Pia walidai hati ya kusafiria ya mteja wao ipo kwa maofisa wa uhamiaji na kuiomba mahakama itupilie mbali pingamizi hizo. Hakimu alisema kwamba hoja ya upande wa mashtaka kwa kuwa mshtakiwa ni raia wa kigeni na hana maelezo ya kina ya anwani halisi ya anapoishi ni ya msingi. Alisema kwa kuzingatia hayo, ameamua mshtakiwa ana haki ya kupewa dhamana iwapo tu atatimiza masharti aliyopewa ambayo yalikuwa ni mshtakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 10 na kuwa na wadhamini wawili ambao ni Watanzania wanaotakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 10. Pia Ruboroga aliongeza kuwa atatakiwa kuweka benki shilingi milioni 20 au kuwasilisha mahakamani hapo hati ya mali isiyohamishika yenye thamani sawa na kiasi hicho. Aliongeza kuwa mshtakiwa anatakiwa kuwasilisha hati na nyaraka zote za kusafiria mahakamani hapo, na pia alisema hatotakiwa kusafiri kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam bila kuwa na kibali cha mahakama. Baada ya kusema hayo, hakimu ameahirisha kesi hiyo kwa ajili ya kuendelea na kesi ya msingi, hivyo ameutaka upande wa mashtaka kama upelelezi umekamilika waweze kuendelea na kesi hiyo. Mshtakiwa amerudishwa rumande kwani bado hakuweza kutimiza masharti ya dhamana. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, alidai Chuma alitenda kosa hilo Septemba 18 ya mwaka huu eneo la Upanga Las Vegas Casino, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, ambapo ilidaiwa kuwa mshtakiwa akiwa eneo hilo alibainika kuwepo nchini bila kibali. Mimi naitwa Mika Raba na hizi ni ripoti zaidi.